Kwa jina ninaitwa Joshua Butoto Kamana, lakini ninaenda na King Joshua. Hiyo ndio YouTube channel yangu na hiyo ndio jina yenye ninaenda nayo katika gospel yangu ya King Joshua TV katika YouTube channel. Kuhusu maisha yangu, mimi nilizaliwa Kenya, nikakomala fasi nyingi. Nilikomala Congo, Bukavu, nafasi nyingi sana, hata sikumbuki hata. Lakini nilizaliwa ninapenda muziki sana. Ninapenda kupiga ma instruments, ninapenda kupiga keyboard, guitar, ngoma, muziki tu. Nilizaliwa katika familia yetu tunapenda muziki, kuimba, kupiga ngoma, kupiga mainstrument, vyote. So hiyo ndio historia yangu ya maisha kwa ufupi. Nimepita katika mengi sana, lakini kwa uwezo ya Mungu nimefika mahali nilipo hapa. Ndio. Katika US au tuite Amerika, ndio sisi wa gospel hii ngambo ya Amerika tunatumika vizuri, tunatumika kwa pamoja, tunashikana mkono, kusukuma injili ya Mungu, kusukuma mahubiri, kusukuma maendeleo ili watu wamjue Mungu. Ndio, ni kweli sana. Hii ndio albumu yangu ya kwanza, hii inaitwa Tuko Hapa, ni albumu yangu ya kwanza, lakini nina ingine nyimbo katika YouTube channel yangu ya King Joshua TV inaitwa Mungu Wangu. Hiyo ndio nyimbo yangu ya kwanza yenye niliweza kutoa after like hiyo ndio nyimbo yangu ya kwanza niliyotoa kupitia maisha yangu yenye nilipitia, matatizo, kila kitu nilipitia. Ndio maana naandika nyimbo kwa sababu hizi nyimbo zangu mkwemo story ya maisha yangu. Usikiliza tu vizuri utaelewa na utasikiliza, if that makes sense. Yeah, albumu yangu ya kwanza inaitwa Tuko Hapa na iko katika maendeleo zote zenye unajua like iTunes, Spotify, Google Play, hizo zote albumu yangu iko pale. Ukiandika tu King Joshua Tuko Hapa utaiona hiyo album iko mie na lipasa yangu njo na naimba ndani ya hiyo, na backup ya timu yangu na wako ndani. Wimbo ya pili na ya tatu nikikumbuka njo inaongelea sana kuhusu maisha yangu. Sana sana nyimbo ya pili inaitwa Dawa kwa sababu nimegonjwa sana, nimepitia mengi sana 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 kwa magonjwa. Ndio maana hiyo nyimbo niliita Dawa, na inaimba like dawa bado nakungoja, Mungu leta dawa. That's why hiyo nyimbo inaitwa Dawa. Na hiyo nyimbo ya tatu inaongelea kuhusu twakulilia, maanake sisi tunamlilia Mungu akue atoe chuki ndani ya watu. Hiyo ndio maana hiyo nyimbo inaitwa Twakulilia. Kusema kuhusu waimbaji wa Tanzania ninawafuata wengi sana, me nikitia like mu list sikumbuki hata my top list, me acha tu niseme hizo tatu zenye ulisema au hata more. Wa kwanza ni Bahati Kenya, wengi wanamjua. Wengine ni Goodluck Gozbert, sijui kama nasema hiyo jina yake ya mwisho vizuri. Mwingine ni Christopher, na mwingine ni Joel, au waine njo wenye nafataka sana. Me my top list siwakumbuki vizuri sana mkichwa mea, lakini nikifungua YouTube channel yangu nitawaona na nitawakumbuka.
Nashukuru sana ndugu yangu kuwa hapa katika hii channel yenu, katika TV radio station. Nashukuru sana, Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwa protect katika hii corona na kila kitu inaendeka ndani ya hii dunia hii. Maombi yangu kwenyu ni Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwavika nguvu, aendelee kuwa na mweye na kupitia hii albumu yangu, hizi nyimbo zangu ubarikiwe. Na kama unagonjwa ufuate hii albumu hii, na ninaamini Mungu atatumika katika njia zake na utapona, utasikia vizuri na utabarikiwa sana. Nashukuru sana, muendelee kunifuata katika channel yangu ya King Joshua TV. Instagram yangu ni King Joshua TV tena. Twitter yangu ni vile vile King Joshua TV, na Snapchat mkitaka kunifollow, mnione nini ninayo tumika nyimbo ya wapi nitafata. Snapchat yangu ni Joshua Kamana 21. Zitaandikiwa hapa kwa hii screen ya TV au zitakuwa hapo chini, mwende mnifate na tuwe pamoja ili tuzogeze au tusukume, ili tusukume neno la Mungu kwa watu wote kupitia nyimbo na kupitia mahubiri. Mungu awabariki. Amena.